Sasa huyu kijana pia ameamua kuyapinga haya na kusema kwamba muongo, muongo mkubwa. Nataka mumsikilize kwanza, pamoja na kwamba mshasikiliza hizo klipu zimesambaa sana, lakini msikilizeni tena kwa sababu nataka nimfundishe vizuri kabisa mkishuhudia. Nataka nimuelimishe, nimuonyeshe kwamba elimu ni bahari, sio kwamba hii elimu yote anaijua yeye. Nataka kumuonyesha kwamba elimu ni bahari na kitu kama hajui afaa kuuliza, sio kupinga moja kwa moja. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Lakini yeye hakuuliza kwamba hajui, amepinga moja kwa moja kwamba haiwezekani malaika wateremke, sijui wakati mtume anakufa kwamba malaika walipiga laini, malaika sijui waling'ang'ania roho ya mtume, waliteremka, kwamba hili jambo haliwezekani. Mpaka akaniita mimi kwamba mimi ni muongo mkubwa, kwamba haya maneno hakuna wala ni kitu hakiwezekani kwa mtume. Msikizeni kisha nitamweka sawa.
Afu kijamaa kiongo hichi sipata kuona. Siku moja amekuja Zanzibar kule, awaambia watu mtume wakati anatoka roho, malaika wakajipanga swafu kibao, kila mmoja anang'ang'ania ile roho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu kinajifanya kikali, Mtume Muhammad nini baba, utapasuka we, tulia, zungumza taratibu, tunaelewa sisi. Mtume Muhammad nini? Muongo wewe. Mtume ndo anosimulia habari za ghaibu za malaika, au sio? Malaika ni alamul ghaib, hawaonekani. Ni mla. Mtume ndo kafa, roho yake ndo inatolewa. Weka kwambia nani ile ishu ya kwamba malaika wanaigombania, wana mtume huyu hapa kalala? Muongo mkubwa wewe.
Nadhani mmemsikia vizuri sana, anapinga yale niliyoyasema mimi ya kwamba siku mtume anapotolewa roho kwamba malaika walikuwa ni wengi, waliteremka kutoka nyumba ya mtume mpaka mbingu ya saba. Amepinga maneno haya, asema ni uongo.